Kila Jumatano tunahubiriwa, kila Ijumaa tunahubiriwa, ni kwa sababu Mungu anatamani tuendelee kumjua zaidi. Bwana asifiwe sana. Viwango ulivyomjua Mungu mwaka jana na hata ulivyomjua Mungu jana, leo ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Anatamani umjue tena kwa upya leo. Funua Ayubu 21. Ayubu 22. Hicho ndio kichwa changu cha somo. Na Roho wa Bwana amependa tukichukue jinsi kilivyo. Alafu tutakwenda kuona humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu 22 mstari wake wa 21. Ayubu 22 mstari wake wa 21. Anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Nikawa najiuliza swali moja, kumbe pasipo kumjua Mungu mema hayawezi yakatujilia. Ili mema yaweze kutufuata, lazima tumjue Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa ujumla, watu wengi hapa chini ya jua wamejua sana vitu walivyo navyo, wamejua sana mali walizo nazo, wamejua sana majumba walio nayo. Hata ukimwamsha saa 8 usiku ukamuuliza una majumba mangapi, ataamka kwenye usingizi atakwambia nayo 10, si ndio? Wamejitahidi kujua sana vitu walivyo navyo, wamejitahidi sana kujua kazi walizo nazo, wamejitahidi sana kujua nini kinatoka sasa hivi na nini hakitoki sasa hivi, lakini wamesahau kumjua Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani tumjue yeye. Anatamani tumjue yeye katika maisha yake, katika maisha yetu. Kama Mkristo unatakiwa kumjua Mungu wa mbinguni yamkini kuliko hata vitu ulivyo navyo. Unatakiwa kumjua Mungu aliyekuokoa tangu miaka ile mpaka leo unaendelea kuwepo kuliko hata vitu ulivyo navyo. Mungu anatamani uendelee kumfahamu anataka nini katika maisha yako. Mungu anatamani ujue katika utumishi wako nini Mungu anakitaka. Anatamani umjue asubuhi ya leo. Anatamani nimjue Mungu asubuhi ya leo. Wengine wametamani kujua waganga wa kienyeji na wanaenda kisirisiri wakijua Mungu wetu haoni na wala hajui. Lakini nakwambia asubuhi ya leo Mungu anakuona na tena anakujua. Wametamani sana kujua na wamefuatilia ni mganga gani ambaye anaweza akanitoa katika shida nilizo nazo, ni nani ambaye anaweza akanitoa katika matatizo nilionayo. Wamejitahidi sana kujua. Wamesahau unapomjua Mungu na nguvu zake, yeye mwenyewe anasimama katika maisha yako. Hahitaji kusaidiwa na mtu mwingine. Hata ukimuuliza njia ya kwenda sehemu fulani iko wapi, atakuonyesha. Si mpo mnaniangalia? Nani anayesaidia watu watakuonyesha. Lakini hebu muulize, unamfahamuje huyo Mungu aliyekuokoa? Uone kama utapata jawabu. Mungu Huo ukawa mkubwa, wakaenda wakazika. Baada ya kuzika, ilipita tu kama miezi mitatu minne, huyu bwana ameenda kwenye shughuli zake sehemu fulani, siwezi nikapataja, maana ni mtu ambaye ninamfahamu. Ameenda kwenye shughuli zake, anafanya biashara zake kule. Akaambiwa kuna mtaalamu mzuri huku ambaye imesemekana hata kama mke wako alikuwa amekufa anamrudisha. Unasemaje wewe ambaye mke wako ameshakufa? Uko tayari twende? Akasema kwa kweli niko tayari kwenda na niko tayari kutoa gharama zote. Wakaenda kwa yule jamaa. Wamefika hapo wakaambiwa, mmekuja ndiyo, shida ni nini? Tunataka mke wangu arudi maana amekufa. Akaambiwa usiwe na mashaka, mke wako atarudi. Endelea kusikiliza hiyo taarifa ya habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Endelea kushika hapo hapo nilipoishia. Funua Ayubu 42
Ayubu 42 mstari wa ngapi?
mstari wa 12 na wa 13.
Wa 12 na wa 13 inasema, basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu.
Tuko tunaongelea juu ya habari ya kumjua Mungu. Na naomba tuangalie watu wachache sana kulingana na muda wetu unavyokwenda, tuangalie watu wachache ambao walimjua Mungu katika maisha yao na Mungu akawabarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wachache ambao walimjua Mungu katika maisha yao na Mungu akaziachilia baraka hizi ambazo amesema mjue sana Mungu na kisha utakuwa na amani, na hapo ndipo mema yatakapokujia. Hawa watu wachache ambao tutakwenda kuangalia ni watu ambao walimjua Mungu katika maisha yao. Nataka nikuonyeshe namna picha ilivyo. Yamkini uko mahali hapa unajiuliza maswali mengi, na kumbe hata waliotutangulia na wao walipita kama wewe unavyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kanisa tuangalie hawa watu wachache ambao walimjua Mungu, na mtu wetu wa kwanza ni huyu Ayubu ambaye tayari tumekwisha kumsoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia ya maisha ya Ayubu tunaifahamu. Yamkini unaisoma kila siku na asubuhi labda uliisoma na unaielewa, lakini Mungu anapenda tujifunze vitu kwake. Tunaona wazi kwamba Ayubu alifiwa na watoto katika majaribu aliyopambana nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika utumishi wa Ayubu, akiendelea kumjua Mungu katika maisha yake, tunaona alifiwa na watoto. Lakini pia tunaona Ayubu alipoteza mali zote katika maisha yake. Kuna mwingine anakata mtaji, anajaribu tena anakata mtaji, anajaribu tena anakata mtaji. Baada ya hapo anaamua tu kuacha na kumwacha Yesu. Sikia hii, na Ayubu aliondokewa na mali zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alipoteza mali zote. Lakini pia Ayubu alitokwa na majipu mwili mzima. Wewe ukipata kajipu kamoja hata kanisani hauji. Mafua yakikujilia, mbona mpendwa huonekani kanisani? Ninaumwa mafua. Ayubu alipata majipu mwili mzima. Na Biblia Ayubu. Akaambiwa mkufuru Mungu ufe. Kwa nini uendelee kuteseka? Kwa nini uendelee kufadhaika? Mkufuru Mungu tu ufe. Kwa sababu kama ni huyu Mungu aliyekuokoa, kwa nini aachilie haya yote? Mkufuru Mungu ufe. Ayubu akasema siwezi nikamtenda Mungu dhambi kubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanaume alimjua Mungu. Alimjua Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo tunaona hizi ni changamoto ambazo Ayubu alipita nazo katika maisha yake. Kama ni mali aliondokewa, kama ni kufiwa alifiwa. Kufiwa kunauma, kwa ambaye hajafiwa aweze akaniambia, lakini kufiwa kunauma. Kwa aliondokewa na watoto wote. Unaona? Na bado anaambiwa mkufuru Mungu wako ufe. Kama ni mtu ambaye hamjui Mungu, ilikuwa ni haraka sana kupoteza wokovu wake. Lakini mwanaume Ayubu alisema siwezi nikamtenda Mungu dhambi kubwa namna hii. Ninamjua mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliyeruhusu haya yote, ninajua atakwenda kusimama tena na mimi na kisha atanifanikisha. Tumesoma katika kitabu hiki cha Ayubu 42 na mstari wake ni wa 13, wa 12 hadi wa 13. Hizi ni baraka ambazo Mungu aliziachilia kwa Ayubu baada ya yale mapito yaliyopita. Mungu akaachilia mara mbili ya yale yaliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na njozi moja, Mungu akampa jozi mbili. Jozi mbili hizi ni pea za madume ya ng'ombe ya kulima. Mungu akampa dabo, mchanganyiko. Alikuwa na watoto wachache, Mungu akampa 10. Si tumesoma? 3 kike, 7 kiume, si ndio? Mungu akampa mara mbili ya pale. Mungu alimfanikisha Ayubu mara mbili ya pale. Ni kwa nini Mungu alimfanikisha mara mbili ya pale? Ni kwa sababu alimjua Yesu wake yu hai. Anaweza akasimama wakati wote na majira yoyote. Asubuhi ya leo Mungu anataka akukumbushe kwamba hayo unayopita na wengine walipita. Kama walipita, kilichopo ni lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu hakushindwa. Ayubu alishinda katika changamoto zake alizopita, kwa sababu alimjua Mungu. Ukimjua Mungu utakuwa na amani. Hata kama leo utalala njaa, unajua kesho yangu ipo, nitakula. Bwana asifiwe sana. Ukimjua Mungu. Lakini pia Mungu anataka tuendelee kumjua, maana nyakati na majira zinabadilika badilika kila wakati. Unashangaa tena likatokea jambo ambalo ni baya, likikukuta kama haujamjua Mungu litakuondoa kwenye laini. Lakini kama litakukuta uko vizuri, utaendelea kusema hili nalo litapita kama yalivyopita mengine. Unapomjua Mungu, namna yalivyopita mengine ndivyo na mengine yatapita. Hayatakuondoa katika kusudi la Mungu wala kwenye mpango wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Ayubu hakubabaika, hakutishwa na hali ya hewa aliyokuwa analetewa. Anaambiwa mali zako zote zimepotea, watoto wako wameisha, haya majivu haya hapa, huyu naye mkufuru Mungu ufe. Ayubu aligeuka akamwambia Mungu, ninakujua wewe huwezi kumwacha mtu hata siku moja anayekujua. Mungu alijivunia Ayubu, na ndio maana Mungu anamuuliza shetani wakati shetani anatembea tembea huko, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio, nimemuona, si kwa sababu umemlinda. Na maana Mungu alijivunia Ayubu. Ifike hatua Mungu ajivunie wewe. Hebu sema Mungu ajivunie mimi. Sema tena, Mungu ajivunie mimi. Atajivunia wewe
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.